Gea tunakujua.
Mi nataka tu ni Beni najua ulikuwa haupo kipindi kirefu.
We
Maliza, maliza
Be.
Yeah.
Geah mamangu, maliza la
Si ndo
Maliza.
mwisho.
nakuja?
Unapiga hilo basi.
Be.
Moja tumemaliza shida.
Beni ulikuwa haupo muda mrefu, ulikuwa uko nje ya nchi eh?
Yeah, muda mwingi. Yeah.
Muda mwingi ulikuwa yuko na yule mpenzi wako.
Yeah.
Nani vile jina lake Melissa?
Anerlisa.
Anerlisa. Ehe. Mimi nilikuwa natamani kujua kweli Beni yule dada mlikutana wapi? Kabla hatujaenda kwenye mambo ya Ebenezer.
Sawa sawa.
Yaani hilo ndo la kwanza Geah.
Yes, na nani wa kwanza
La kwanza.
Muogope.
kumpenda mwenzie?
Ah.
Nani wa kwanza kumwambia mwenzie I love you, I love you too, I love you
Unatengeneza safari za Kenya wewe.
Alafu Geah umesahau hapo.
3, I love you 4.
Basi ujibiwe tu, nenda kukumbusha. Uulize pale pale.
Nikumbushe kabisa Beni ndio huyu.
Ah, ngoja ujibiwe.
Wewe ujibiwe alafu nitakukumbusha hapo pale.
Okay.
Tulikutana mwaka 2018 mwanzoni. Kwenye mimi nilikuwa nimeenda kwa ajili ya press conference. Umeona, na mtu ambaye aliandaa ile press conference ni rafiki yake. Kwa hiyo wakawa wako pale wote. Alafu baadaye sasa ile press conference imeisha, ile watu wametawanyika tawanyika, mimi nikawa niko naye. Umeona, yani tukajikuta tu pap tuko pamoja.
Mko wawili.
Yaani ulijikuta ule ulitegea tegea kidogo ile ya barabara.
Mambo unafanya nini?
Unajua nyosha tu, yaani Nameless una moyo babu.
Au wakati kwenye press pale macho yako yalikuwa yeye unazungumza kunaangalia dunia hivi Kuona unachotaka hivi.
Sio dhambi.
Wewe
Kitu kama hicho, kama
Ah,
Ah, okay.
usumaku fulani hivi.
Usumako nakuelewa vizuri, nakuelewa.
sasa mbona una edit edit sasa?
Mkaona mnavutiana.
Kwenye safari ya kujiangusha kwenye penalty box ile.
Sasa kwani amejiangusha
Mimi
Tulia
hujajiangusha?
Wewe vipi mbona kuuliza sasa hapo?
kwanza.
Kwani kajiangusha Beni, tuendelee.
hapo mimi simfahamu wala sijui anafanya nini.
Yeah.
Ila kuna usumaku tu.
Ye kuna usumaku tu.
Usumaku Alafu itaenda hii usumaku hii.
Jamani.
Twende bene.
Kwa hiyo pale tukaanza kuongea, mambo vipi, unafanya nini? Umeona, yeye akasema anafanya biashara. Mimi of course alikuwa ananijua. Umeona? Kwa hiyo kutoka pale sasa tukabadilishana namba, tukawa tunawasiliana tu kawaida, mambo mambo, Jumapili njema, sikukuu njema, hizo kawaida.
Tia muziki wako. Sasa. Lakini sasa nani alikuwa busy kumkumbusha mzee hi good morning?
Yeah.
Usichume dhambi hapo.
Ilikuwa 50-50.
Ah, wapi Beni bwana?
Tulikutana katikati.
Ile two way traffic ile.
Tulikutana katikati. Kwa hiyo
Mtaalamu mwenyewe.
Tuwe traffic. Hamna, kuna mmoja anazidi wewe.
ikawa kwamba mimi nikienda Kenya namshtua, bwana niko mjini, vipi una time tukutane lunch au dinner nini.
Ah,
Kwa hiyo ikawa hivyo. Baadaye yeye alikuwa hajawahi kufika Tanzania.
Umeona timing hizo? Watu wengine kila siku wanamwalika mtoto kwenye kigrosari chenu kule kwa mama Ashibaye chini. Lunch, dinner. Unajipinda kidogo juu eneo fulani hivi. Eh? Alafu mwenyewe unaweza kauli sana siku ujisikii. Kunywa juice juice unaagiza matunda tu.
Baada ya mitaa miwili ndugu yangu Lumbesa hii hapa. Tuendelee.
Kwa hiyo
Chips kwa Serebonge.
ndo ikaenda hivyo pole pole, ule ikaanza sasa kuwa tunakaa labda haipiti wiki, labda tunaongea mara tatu mara nne, labda siku tatu siku nne katika wiki. Ikaenda
Sasa hapo mlikuwa mnaongea nini yani?
kawaida tu, yani ratiba za siku nini.
Ah, bwana mimi nipige simu eti Musa ratiba yako vipi? Kama nisikiza kwenye redio huko. Kwa vipi bwana?
Aha.
Si unajua lakini inavyokuwa. Kwa hiyo pole pole mnaanza kwa
Yaani tupe unajua nini hapa nataka vijana wajifunze, yani timing ambazo unazitumiaga kwa sababu labda kuna wengine nakutaga story kwenye simu. Ile mama Shibe ndo tunaanza na story gani sasa?
Mi na wewe kwa mfano.
Yani na yani ndio nasema kama Ben hivi na yule binti hawajaonana nini, badilishana namba.
Au
Mimi kuna watu wengi nimebadilishana namba lakini mpaka leo hatujawasiliana.
Hujui hata umwambie nini
Yeah, sasa ukianza na haya akijibu haya unaendelea kufanya.
hapo sasa. Au ndo za siku, mambo poa nzuri za siku, za leo, za nini?
Umevaaje? Fresh imeisha unaendelea nini?
Mambo mengine, issue nyingine tena.
Sasa wewe ulikuwa unaendeleaje? Ah, fresh tu. Poa. Haya, unaendeleaje? Tuambie ulivyokuwa unaendelea.
Unajua mimi yani kuanzia mwanzo, sawa, kuanzia mwanzo nimekutana naye mpaka sasa hivi niko tu kama mimi. Ushafahamu, yani niko natural. Swali lolote ambalo linakuja kichwani au kitu chochote ambacho najisikia kumwambia, kumuuliza, nilikuwa nafanya tu kama freestyle. Umeona? Kwa hiyo ndio ikaenda hivyo.
Lakini wewe ni nia ya moyoni kama yule mtoto umnyakue.
Mwanzo kusema ukweli kabisa, mwanzo hakukuwa na nia yoyote. Ilikuwa tu ni kwamba huyu mtu ana vibe nzuri ya story ya kuongea naye. Umeona?
Na anakupigishaga story gani mpaka unapata vibe?
Kwa hiyo story za kawaida tu.
Ah.
Yaani unajua ni story ambazo au hazipangwi. Yaani ni story ambazo zina flow.
Ni vitu vinakuja automatically.
Na unajua mtu kama mtu vibe yake unaikubali au na yeye amekukubali, vitu vina flow tu. Yaani mnajikuta mboani.
Umeona?
Kwani Mussa wewe vipi yako? Ukikutana na mtu lazima upange mambo siasa, michezo na maisha kidogo, umbea kidogo.
Unamwangalia mtu kaka upande gani?
No.
Sasa
Ukimwona kama Mashiba unasema bana huku mtaani kwetu hatari je.
sasa
Yaani nakwambia kuna bwana huyo anajisaidia ndani. Unaniambia? Sasa lazima uangalie sasa unampigisha Geah story gani eti when I was in London. Unaanza kuambia hizo gea story. Geah, unajua kipindi kitu niko London, nakumbuka kulikuwa kuna issue hapo Geah, hamtaenda. Atakujibu nini?
Hatuendi sawa.
Hawezi kwenda sawa. Kwa maana najibu kuangalia namna ambavyo huyu alivyoanzisha uhusiano, timing gani. Unajua sasa hivi kumekuwa kuna tatizo. Na ni tatizo ambalo alizungumzika, lakini tatizo kubwa. Wanaume wengi sasa hivi wameanza kuingia kwenye kuathirika kwamba wanashindwa kutongoza. Kumekuwa kuna hilo tatizo. Na ndio maana wengine wameamini ya kwamba wanaamini ya kwamba ili aweze kufanikisha lengo lake ni awe na hela. Mshanifahamu vizuri? Wanaume wengi. Na wanaume wengi wanatamani waingie kwenye mahusiano kama vile wanavyokuona wewe kwenye mtandao na nini, umekwenda huku, umekwenda kule.
Wengine Musa hata kusahau.
Ushafahamu watu wengi.
Umempata dada mzuri kama yule mwenye
Yeah.
Umeelewa?
pesa.
Kuna wenzako wanakuwa wanakaa wanajiuliza wao wanakwamia wapi. Kwa hiyo hapa tunapozungumza unatoa ahueni kwa watu wengi.
Watu wengine.
Nadhani leo kuzungumza kuna kiongozi mmoja, si ni mkuu wa wilaya, si ni wa mkoa wa dini, aliyozungumza kwamba kuna tatizo hilo sasa hivi kwa vijana wengi ambao wanakuwa na wamekwisha kuingia katika umri wa kuanza uhusiano. Inawapa ugumu sana namna gani ya kuweza kufanya kushawishi mwingine aelewe kuhusiana na hisia zake, aka kutongoza.
Kutongoza. Sasa mimi naona hapo, hiyo naona ni shida. Shida hapo ni kubwa kuliko kutongoza. Shida, yani maana shida inaanzia kwenye kujiamini.
Yes.
Umeona? Yani ukisema kwamba huyu mtu eti ana shida ya kutongoza, yani hapo ni shida kubwa kuliko kutongoza. Kwa sababu inabidi huyu mtu tuanze kwanza kumshughulikia kujiamini kwake. Kwa sababu kama unajiamini kwanza huwezi kumwogopa mtu. Hata kama anakuja Oprah hapa au anakuja Obama, anakuja sijui nani, hawezi kushindwa kuongea naye unavyojisikia au kushindwa hata kumuomba umshike mkono umsalimie, unaona? Kwa hiyo hapo inaanzia sasa, inaanzia kwenye kujiamini. Mimi nilivyokuwa naongea naye na ndio niko hivyo kila siku. Nilikuwa simjui kama anafanya nini au nini. Nilimuona tu msichana mrembo, ana smile nzuri nini, naona kawaida. Kwa hiyo nikaanza kumuongelesha, kupiga naye story nini nini pole pole kama ambavyo na watreat watu wengine wote. Haijalishi mtu mkubwa, mdogo, ana kipato, hana kipato, maarufu, hajulikani, kavaa vizuri, kavaa kawaida, kavaa vibaya. Yaani nakuaga nikogo level moja nikiongea na watu wote. Kwa hiyo hata yeye nilivyokuwa naongea naye na yeye pia alivyokuwa anaitikia, stories zilivyokuwa zinaenda.
Mambo akawa mazuri.
Kwa hiyo baadaye sasa hata story nyingine na vitu anavyofanya mimi nilikuja kuvijua baadaye pole pole.
Kwamba huyu ananipenda.
Achana na kuvipenda, yani hata nafasi yake anafanya nini,
Anavyovifanya kazi yake.
Kazi yake na nini, okay.
nilikuja kujua baadaye sana. Nikasema, wewe, kwa hiyo wewe unajulikana au? Yani hivyo vitu vilianza kuja pole pole mbele wakati nimeshakuwa kama mimi, ashaniona vitu vingi, yani ashaona upande zangu nyingi.
Alikuwa anakufuatilia muda mrefu kwa sababu yeye si mtu maarufu.
Kwa sababu mimi yeah.
Mtu maarufu alikuwa anakufahamu.
So yeye alikuwa ananisikiliza hata nyimbo nini alikuwa ananijua, lakini mimi nilikuwa bado simjui.
Mama Shiba, tuende kwenye swali la pili. Uliza swali.
Swala la pili, si nilimwambia kwamba nani alianza sasa kumwambia mwenzie anampenda baada ya kuwa mnawasiliana kwa kipindi chote kirefu.
Wewe au yeye? Jibu yeye au wewe. Ili twende kwa sababu kuna maswali mengi. Kwenye hilo wewe au yeye. I love you ilianza nani?
Okay, mimi sijui kwa wenzangu. Mimi siku hizi naona kama watu hawasemi tena eti nakutaka niwe na wewe.
Yale maneno yale nimesikia.
Vinaunga tu ile.
Yale maneno kwamba eti da mimi nataka niwe na wewe milele si nini.
Nikinywa maji na kuona kwenye glasi.
Siku hizi naona kama hamna.
Yeah.
Kwa hiyo Beni mlijikuta tu.
Yani inajitengeneza pole pole. Unaona, unaanza kuwa mtu siku masaa mawili hayapiti bila kumpigia. Umeona? Yeye mwenyewe wakati wewe umemwaza na yeye kakuwaza.
Jamani, techniques hizo umeelewa vizuri eh?
Kwa hiyo ni kitu ambacho kinajitengeneza.
Kwa hiyo unamshughulisha.
Yeah.
Ni kitu ambacho kinajitengeneza mpaka mnafika mbele mnajikuta sasa bila
Kwa hiyo siku ya kwanza ikawaje?
Siku ya kwanza ipi hiyo toba?
Yani Beni, yani Mama Shibai na Mussa, yani kwa kifupi, yani kwa kwamba vile viashiria vilivyopelekea kwamba nyinyi sasa mkawa mna mahusiano sasa. Umesema umezungumza kuhusiana na simu, masaa mawili ndio kwamba ile kuwapeleka sasa mmeingia kwenye ile bonds kwamba bwana sisi hapa tumeingia kuwa wapenzi sasa
Yaani nani siku ya kwanza hiyo Nani? Yaani nani?
Yaani maswali ya leo.
Wewe nani?
Ushaelewa.
Yeye au wewe? Kwa sababu
Alafu hivi ndio unajua wanazee wanavipendaga gea.
na yana maswali mengi huko mtandaoni. Wewe au yeye ile siku ya kwanza.
Ni wote kwa sababu
Ah, wewe Beni bwana.
ni wote kwa sababu ni ile umemshika mkono, amekupa mkono, umemsogeza karibu, umemhug, amehagika, unaona?
Ah, hiyo hakika nimeipenda. Kuna mtu akihagika anakuwaje?
Umemhug amehagika, umeona?
Hiyo ilikuwaje kuhagika?
Umembusu amebusika. Kwa hiyo ni vitu ambavyo
Unajua unaweza kumbusu mtu asibusike, ukamhagi mtu asihagike.
Hivyo hivyo. Asihagike.
Sasa mtu akihagika anakuwaje?
Mtu akihagika unaona kabisa kwamba naye alikuwa anasubiri hiyo moment, umeona? Kwa ilikuwa hivyo mpaka Hiyo ilikuwa Dar es Salaam.
Ilikuwa wapi? Nairobi au Dar? Alikuja yeye.
Alikuja.
Alikuja
Nyumbani kwako?
Nyumbani tulienda of course.
Ulimpata hotelini kwake au nyumbani?
Mwanzo, okay. Mwanzo
Hiyo si day one nakwambia ile kuhagika.
Day one hakuna hug. Day zile kwanza day ile Aha.
Ile ya kuja huku sio ile ya kule Nairobi. Huku sio kuja si mchezo ulimalizia Dar.
Kwanza
Jamani leo. Mbona Musa anafanya hivyo Ben?
Kutoka urafiki wa kawaida mpaka kuhug na kuhagika, kulikuwa kuna maisha hapo katikati. Na kama majaribio mengi ambayo hujapanga wala nini, lakini ndo ushamjaribu, ndo ushajua kitu.
Okay.
Na yeye ashakutest kupitia mbinu zake, ashajua kwamba huyu mtu naweza nikamsafiria. Unaona?
Kwa hiyo akakusafiria.
Akaja na alikuja huku, alikuja Tanzania kwa
Kwa hiyo akaja.
Hapa si.
ajili yako tu.
Alikuja Dar kwa ajili yangu.
Alikuwa hajawahi kufika hapo nyuma kabla.
I say.
Yeah.
Alikuwa hajafika Tanzania.
Hapo moyoni mwako ukasemaje?
Aha.
Moyoni mwangu nikasema
Na baada ya kujua nafasi yake, kazi yake, biashara zake
kwanza mi kwanza nilishukuru kwa sababu kuanzia mwanzo sikumtreat kutokana na nafasi
Ndio kaje sasa.
na kipato chake.
yake wala anafanya nini. Na ndio niko hivyo kwa watu wote. Kwa hiyo hata nilipokuja kujua vitu vingine nikasema hii ni sawa, kwa sababu ningekuwa najua anafanya nini labda ningejiandaa sana, ningekuwa fake au ningefanya nini, afu ningefeli somewhere. Umeona? So mimi kwa sababu niko hivyo, maisha yamekuwa rahisi, yani hakuna mabadiliko yoyote mbele. Kwa hiyo imekuwa tu ni hivyo mpaka leo.
Aha.
Mna mipango yote ya mbeleni, labda watoto, ndoa?
Tunapanga kabisa.
Mnapanga. Mmeanza na kipi? Utesti kwanza au
Musa, hujaona pete ile ambayo
haina shida, pete za kuwepo tu, lakini kuna mambo mawili, ndoa au mtoto. Ndio sasa unaambia wamepanga kwanza na kipi? Ndio maana mna testi kwanza kwa sababu
Vitu vya kwa mfano tamaduni zote tumefanya. Mambo ya mahari sijui
Mahari tayari.
usiniambie ushaenda kwa kasi namna hiyo.
Mahari tayari mwaka jana, mambo ya pete pete.
Wewe shilingi ngapi?
Bei gani umepeleka posa kwao?
Mzee wangu. Maana watu wengine tunaweza tukawa tunaogopa hilo.
Hivi posa unaweza kusema, unasema kwenye redio
Mahari.
Mbona inatamkika tu?
Labda kwa vile we ni mtu maarufu.
No, posa inatamkika kwa mahari ya kiasi fulani.
Hata pale mbele ya shehe, okay.
Si hata pale kwenye si wakati mnafungishwa ndoa si watu wako pale wanasikia.
je, aliombwa kiasi vile vile?
pale
Hatujui shilingi ngapi au uliombwa nini? Ng'ombe hauna?
sina uhakika kama natakiwa kusema hewani kwamba mahari ya mtu shilingi ngapi.
Kama haupo tayari basi. Kama haupo tayari sio lazima.
Lakini kuna mila zao, sababu wale ni Wakikuyu, kuna
Ndio tufundishe ili mimi najua hapa tunapata darasa. Labda umpate mtoto wa Kikikuyu na wewe unataka sababu sisi Tanzania sasa hivi watu vijana wamekuwa na mwamko wakachukua wenzetu kuja kuwastiri kwetu. Ni jambo zuri kwenye kuunganisha huu muungano wetu wa Afrika Mashariki, unafahamu lazima tuingize kimahusiano.
Yeah.
Wale mila zao zikoje sasa?
Wale mila zao, kwanza ukimpenda binti unaenda kwao, umeona? Unaenda kwao kama wanasema kujitambulisha, umeona? Hiyo kujitambulisha na kuacha kama unaacha kama kitu kifungua mlango cha kukufanya urudi tena kesho.
Ukaacha vya dola pale au?
Lazima uache pale ng'ombe kadhaa,
Dola uliacha.
Du, hiyo kujitambulisha tu na ng'ombe.
umeona?
Du.
Lazima uache ng'ombe kadhaa alafu utaondoka. Yani sasa kutoka pale utaambiwa mambo ya mahari na nini na nini na nini unavyoenda kujitambulisha. Utaambiwa mambo ya mahari na vitu gani.
Kwenye mahari wao wanakuwa na demand nini? Kwa sababu huku siku na kikoi cha mjomba, koti la shangazi.
Hivyo vitu wanavyo.
Kilemba cha bibi.
Hivyo vitu wanavyo, sijui kibuyu cha asali, sijui nini nini. Umeona? Na
Kwa mfano kwa wenzetu Wachaga kule Mbege ni kitu ambacho kinaheshimika sana, lazima uinclude mzee ayumbe, pombe wazee.
pombe ya wazee, sijui nini, hivyo vitu vyote vipo. Umeona kuna wanao pia utamaduni huo.
Na wao pia wanavyo kule. Okay.
Kuna pombe ya wazee ambao hiyo pombe ya wazee lazima utafute, kuna pombe utaitafuta. Umeona?
Lakini sasa unajua unapokuwa kwenye michakato hii kuna wazee wa Kikuyu utakuwa unakaa nao wanakushauri, wanakuambia hivi. So hivyo vitu vyote tumefanya, umeona. Kwa hiyo tukafanya hayo mambo na ng'ombe zao zile ambazo wanahitaji mamia ya ng'ombe fulani hivi.
Mamia? Hebu niangalie usoni.
Mamia ya ng'ombe.
Ben, umefikia huko?
Wewe uyaone mamia ya ng'ombe.
Mamia ya ng'ombe inabidi yapelekwe, unapeleka.
Sasa utafanyaje na yeye amempenda binti?
Hiyo nayosema hapa ni
Wewe sio kumaliza hela ile albamu yote. Angalia investment unaoifanya. Muziki unaohitaji hela,
Kwa hiyo huo ndio utamaduni wa Kikuyu, umeona? Kwa hiyo tumefanya hivyo vitu vyote, Mungu amesaidia, tumemaliza, umeona? Na kilichobaki tu ni yale mambo ya kizungu, umeona?
Ndoa sasa.
Mambo ya kizungu na mambo ya kisheria.
Aha.
Mambo ya kisheria vipi? Kwani si ule mnapiga naye kanisani wote? Yule si Ben na wewe ni dhehebu moja.
Kanisani, kanisani. Lakini kanisani dhehebu moja. Lakini kanisani
Ah, mzee umeotea.
hamna kuotea kaka.
Dodo chini ya mpera hilo,
Wala yani uzuri ni kwamba unajua yule ni mtu, umeona? Ni mtu ana ubinadamu, ana yani unajua hizi story hata mimi naziona dodo si nini nini.
Hisia zake.
Na koga naangalia nasema ni watu wangekuwa wanajua kwamba huyu ni mtu tu wa kawaida, tunasali, tunafanya nini, tunaenda kwa wataalamu wa mambo ya masuala ya ndoa, mahusiano, tunaongea nao, tunafanya nini, tunaenda kusali jumuiya ndogo ndogo. Yaani kuna maisha ya kawaida sana ambayo yanaendelea huku chini ambayo hayako Instagram.
Tofauti na watu wanavyozungumza kwenye.
Tofauti na watu wanavyozungumza. Mtu akisema leo kwamba sijui nini nini.
Ile ulikuwa unaona lakini mwenyewe.
Naona sana vitu vyote,
Yeah.
Comment.
naona vitu vyote.
Kwa hiyo
Lakini na uwaga unaweza ukatamani useme labda unatamani hata uchukue shabiki mmoja mshinde naye wewe na mimi na mpenzi wangu tushinde labda na shabiki mmoja hata wiki moja.
sasa ngoja nikwambie hilo wazo lako zuri.
Yeah.
Nichukue ni mimi pa kuzungumzia ninapo.
Yeah.
Nikae na nyinyi wiki moja tu Nairobi pale. Maana sio kwa safari zile mzee wangu, nitakaa kwa utulivu kuwasoma namna ambavyo nyinyi mnai ili
Kama sio wewe
Tunaishi.
baadaye nije niondolee wananchi hofu, au sio ndugu yangu?
basi sawa.
Sawa kabisa.
Leo tena.